Narudia tena, hakuna kitu Chadema inachukia kama kuandamana alafu wasikamatwe na jeshi la polisi. Waliandamana nyakati fulani pale, hawakukamatwa, walichukia sana, kwa sababu kwao sio haina faida kwa wananchi. Sasa awamu hii wakaona ile kuandamana tu tukamatwi, hatutaki. Wakaanza kutengeneza vitu vingine vya kwenda kujumlishia pale, wakaharibu mali za watu, wakapiga mabomu na watu watakuwa wauliwe na kadhalika na kadhalika, ili kusudi nini? Kusudi serikali ionekane imefanya haya mambo na serikali ya Mheshimiwa Rais ichafuke, Mheshimiwa Rais achafuke duniani. Sasa serikali ina intelijensia ndefu, wamewamulika wakaona ni yao off, ndio maana wakawakataza. Lakini unaona mbele yake pale walimeruhusiwa baadhi ya maandamano pia walifanya, na baadhi unaona wanafanya mikutano na nini, wanaendelea. Sawa. Kwa nia mbovu haipo ya serikali, ila wao ndio wana nia mbovu wao watu. Lakini nafikiri wamejifunza. Siku ile ameenda pale amekutana na mtu, sema na mwenyewe tuna watoto na vijana wake, nani Mheshimiwa Mbowe.
Ndio.
Kwa sababu wananchi wenyewe wanawashangaa, wanaandamana nini? Mheshimiwa Rais amepambana sekta karibia zote kwenye kilimo tumeona bajeti imekuwa kubwa zaidi, mambo ya ruzuku yamepunguzwa. Utalii huko sasa hivi watu wamerundikana na nani Arusha pale. Kuna high season wala low season. Ukienda kwenye mahusiano ya kimataifa tulikuwa tunasema vibaya sana duniani kule. Sasa hivi tunasema vizuri. Watu wamewekeza, kuna uwekezaji mkubwa sana unakuja hapa nchini wa kutosha. Nenda sijui kwenye mambo ya afya, mambo ya umeme, vijiji sasa hivi vingi. Mimi nakaa kwetu Minyura Singida kule. Tumekaa toka uhuru hatujawahi kuona umeme, lakini for the first time sasa hivi umeme umeingia pale kwetu. Watu wanafanya biashara, wanafanya nini? Mambo ni mazuri. Sasa mambo kama haya ni changes kubwa sana katika maendeleo na lazima ziheshimiwe. Sawa? Hawataki haya mambo hawa, kwa sababu wewe mambo yakifanywa ndio watasikiliza kitu gani? Hawana. Kwa mimi niwaase tu ndugu zangu, maswaiba wenzetu hawa wapinzani, ifike pahala hebu watulie. Hatuwezi, hapo kingine pia niseme kama na Watanzania wenzangu, hatuwezi kila kitu kidogo tu unataka kuandamana. Yaani kitu ambacho naweza nikamfuata pale na nili mkuu wa wilaya nikamwambia, nikazungumza naye, bwana kuna kitu na kitu, tukamalizana kama wananchi tunaandamana. Na wewe na mimi nawaambia jeshi la polisi, niwaombe jeshi la polisi na vyombo vyote ulinzi wa usalama, tusiruhusu maandamano. Kwa sababu Tanzania tukiwa na utamaduni wa kuandamana, wewe utapiga kofi na mke wako nyumbani, utafuta marafiki zako tuandamane. Kila kitu, kila tatizo likitokea, solution itakuwa ni kuandamana. Hatuwezi kujenga nchi kwa namna hiyo, haiwezekani. Tuandamane pale ambapo inahitajika kweli, sio kitu kidogo tu tumeandamana. Kitu ambacho tunaweza tukakata mezani tukazungumza, tunaenda kuandamana. Hawa wapinzani wa Chadema wameambiwa mara kibao na chama chetu cha CCM na serikali wakae wazungumze, wanajidai wataki. Kwa nini? Kwa sababu wana hidden agenda. Maandamano yasiruhusiwe. Ni haki ndio, lakini tusiendekeze. Nchi ambazo zimefanya haya mambo, nenda Somalia pale, nenda Kongo. Watu wameandamana, andamana ovyo ovyo, andamana, matokeo yake sasa hivi watu wanauana, wanafanya nini? Wanapoteza maisha, maendeleo hayafanyi, wamejenga barabara zinapigwa moto, majumba yanapigwa mabomu. Hatuwezi tukaendelea namna hiyo.
Tukitazama lakini kwa nchi kama Kenya wamefanya maandamano yao siku za karibuni hapo. Walifanya maandamano ambayo yalipelekea baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji kubadilika. Kwa hiyo hii kauli ya kusema kwamba maandamano hayafai ni kama vile kuwapinga Chadema na mbinu zao. Lakini
Kenya na Tanzania ni vitu viwili tofauti, lakini at the same time kila nchi ina principles zake za kuongoza. Sawa? Na ndio maana sisi Tanzania uhuru wetu, mwasisi wetu Mheshimiwa baba yetu Mwalimu Nyerere ametusaidia kupata uhuru kwa njia ya amani. Lakini nchi karibia zote za pembeni hapa watu wametumia mtutu kwenda kupigana na wakoloni. Sawa? Kama tungesema na sisi tunaiga kila kitu kutoka kwenye nchi za zile za kina Ghana na nani, tungekuwa tunaiga kwenda kwa wenyewe wamepata uhuru kwa kupigana na sisi tupigane, tungefika wapi? Sisi tuna historia yetu nzuri. Unajua Tanzania ni ustaarabu. Tanzania ni mstaarabu. Tunapenda ustaarabu, tunapenda kusikiliza, tunapenda tuongee mezani. Sisi sio tu mavurugu vurugu, mabomu mabomu, yani what? Sasa wale wanapenda, wale wamefanya yale kwao yale kwa staili yao, wamefanikiwa huko na wamepata madhara yao huko, unajua hawa ndugu zetu wa Kenya. Lakini sisi ni kisiwa cha amani. Sasa tukiamua kufanya kama wale, ile kisiwa cha amani ambayo tunasifia dunia kwa miaka mingi sasa hivi, miongo na miongo, inaisha.
Sasa ni vizuri tukalinda amani yetu, tutumie. Kuna mambo mengi sana ambayo yametokea. Ngoja nikupe mfano mdogo. Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani, kwani kuna watu waliandamana kumlazimisha ili akubali mikutano ya hadhara?
Hapana.
Waliandamana alafu ndo akapitisha sheria za uchaguzi ikasaini? Hapana. Yeye alikaa pale kwa sababu ana utashi wa uongozi na Utanzania ambao ndio ustaarabu wenyewe. Akaona sasa hivi jamani, ifika pale tuiponye nchi, tukae pamoja, tuviziane, tujenge kitu kwa pamoja. Hawa wapinzani hawa wapewe ruhusa kwenda kufanya maandamano yao, wafanye siasa zao kwa amani kabisa. Akawaruhusu wakafanya vizuri. Kwa sio hicho peke yake, kuna mambo mengi mengi mno hapa yamefanywa kwa njia ya amani. Yaani watu wanakaa, wanazungumza, wanakubali katiba mpya. For the first time Mheshimiwa Rais amekubali katiba mpya. Process tukae tuelimishane kuhusiana na hii katiba mpya, watu watoe maoni ya ukweli tuipate. Na mambo mengine na ajenda zingine zote zile nyingi ambazo wapinzani walikuwa wanazitaka. Kwa sasa unaweza ukaona namna ambavyo sisi ni watu wastaarabu. Tulee ustaarabu wetu. Kwenye ustaarabu ndo tunajenga. Lakini ya mambo mpaka tuandamane kwanza, tupigane makofi, hatujafika huko bwana. Huo sio Tanzania. Tusiwe tunagega kila kitu.
Na Brother Sufiani, tumalizie na hili. Kulikuwepo na mjadala, maneno mengi sana yakizungumzwa na watu hasa kule Twitter.
Ndio.
Ni mwandishi Odemba aliandaa ni mdahalo ndio, akaita watu mbalimbali kutoka vyama tofauti tofauti, lakini pia CCM alialikwa mwenezi,
Dahala. Katibu mkuu.
ndio katibu mkuu walialikwa wote, walitokea, lakini katibu mkuu hakutokea.
Sawa.
Ikasababisha haukuendelea ule mdahalo, na zilitoka kauli sehemu mbili tofauti zikiwa zinakinzana.
Ndio.
CCM walitoa kauli yao, lakini pia na aliyeandaa mdahalo pia alizungumza kivyake, wakasema kwamba, na maneno yalikuwa mengi kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia katibu kimekimbia mdahalo. Wewe kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, hii kauli ya kusema kwamba CCM kweli imekimbia, wewe hapo unaizungumziaje?
Midahalo imeruhusiwa kufanyika nchini kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoruhusu midahalo kwa sababu chenyewe ndicho chama kinachoongoza serikali. Serikali ambayo haipendi midahalo, haipendi mijadala, isingeruhusu hata Odemba aitishe nani hiyo midahalo yake. Hiyo la kwanza. Sasa kama unamuita kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambayo yeye ndiye aliyeruhusu watu wafanye midahalo nchini, alafu hajaja na akakupa sababu kwamba siku hiyo yeye ndiyo kweli walimtafuta kiongozi wetu katibu mkuu, lakini akawaambia kwamba siku hiyo ambayo yeye wao wana mjadala, kuna kikao Dodoma cha chama makao makuu, na kikao nyeti, na katibu mkuu ni mtendaji wa chama, lazima aangalie pale, afanye achukue minutes, aangalie utaratibu mzima, aandae kwanza shughuli yenyewe tu kukaa kwenye kikao. Sasa siku hiyo wao mtoe katibu mkuu ambaye mwenye nini, mtendaji mkuu wa kikao aje afanye mdahalo. Are you serious? Hapana. Waliambiwa kwamba siku hiyo itakuwa ni ngumu cha kufanya pale, akatoa tena viongozi wengine waende wakafanya. Sasa bwana yule hakupata mrejesho kwa wakati. Matokeo yake sasa akajiamulia, kwa sababu alishatangaza kabla ya confirmation, which was too wrong. Tena atakiwa kamatwe nani rafiki yangu Odemba. Bali ametuchukua chama na mheshimiwa nani katibu mkuu. Mtu hajatoa confirmation. Kwa hiyo unakubali kumtangaza. Mimi mmoja kwenye kipindi.
Ndio.
Kabla ya kuja umenitafuta wewe mwenyewe.
Ndio.
Nikafanya nini? Nikakwambia sawa.
Sawa.
Sasa nisiseme sawa alafu wewe utangaze kwamba Sufiani atakuwepo. Wewe uone ustaarabu. Haiwezi kawa. Kama kweli Odemba alionewa, tulimwambia kwenye mtandao, tukamwambia toa barua ambayo katibu mkuu aliconfirm kwamba nitakuwepo kwenye huo mdahalo. Alafu hakuja. Tupe, hakutoa. Sasa aache kujizaliza ovyo kijana wangu Odemba. Ifika mahala na iwe somo hata kwenye waandishi wa habari.
Kwamba kama mtu haja confirm, iwe kiongozi, mfanyabiashara, ukiwa mtu yoyote kwenye kipindi chako, ifika pahala kama mheshimu, usimtangaze kabla ya confirmation, kwa sababu watu wana mambo mengi, wanatangaza vitu vingi. Sasa wewe confirm matokeo yake, unarusha kitu, unatumia ile nani, kwa sababu wale wapinzani walikuwa wanataka tu makusudi pale, waliposikia kwamba ana kikao, na unajua walikuwa wanajua kabisa kina Ado Shaibu, ndugu yangu Ado Shaibu, na katibu mkuu wa ACT Wazalendo, na kakangu Mnyika, wanajua, walikuwa wanajua kabisa kwamba katibu mkuu ana kikao kule, asingeweza kwenda. Sasa kwa nini mlalamike? Watu wanajua kabisa, walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu za kisiasa ili wamchafue, wanaonekana kwamba hataki. Lakini yule yuko vizuri. Na kama hapendi midahalo, niambie, baada ya hapo mbele yake kidogo, kulikuwa aliita waandishi wa habari pale, katibu mkuu. Unaona alipokuwa anapangua zile hoja. Mtu ambaye hapendi mijadala angepangua hizo hoja na ujumbe, anaulizwa maswali ya papo kwa papo. Kila swali anauliza analipiga vizuri. Anauliza anapiga vizuri. Mtu ambaye hapendi mijadala hata kuuliza na waandishi wa habari hataki. Akifika pale, waheshimiwa, kuna hiki na hiki na hiki, anazungumza anamaliza, kwa herini. Hata swali ajibu.